Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama. Lakini baada ya kujifungua salama nilipata matatizo sana. Yaani niliagwa kama siku ya Jumatatu. Nilivyoagwa hospitali nikarudi nyumbani. Hiyo siku nilishinda nyumbani vizuri. Siku ya Jumanne niliamka vizuri. Ilipofika mida ya saa 4 nikawa nasikia joto sana. Yaani siwezi hata kukaa ndani siwezi. Nikawa natoka nje hivyo hivyo nahangaika. Baadaye kaanza kifua kubana. Hivyo hivyo kinabana, kifua kinanisumbua. Kimenisumbua ndani ya wiki nzima. Nikawa nampigia mchungaji wa Masumbwe, ni shemeji yangu. Namwambia shemeji, nimejifungua salama lakini nahangaika na kifua, siwezi kupumua vizuri. Akawa ananiombea, akiniombea tu hiyo hali inaisha. Yaani nikikaa muda tena hiyo hali inarudi, ananiambia amini tu shemeji utapona. Baada ya muda tena ikawa wamenipeleka hospitali, hali imekuwa mbaya mpaka na mtoto. Mtoto naye ikabidi ameandikiwa sindano. Mimi mwenyewe nikawa nimelazwa. Lakini mafanikio sikuyaona. Nikamwambia bora nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nikawa naomba hivyo hivyo. Namkabidhi Mungu. Namshukuru Mungu, mimi mzima na mwanangu ni mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru na mtu wa Mungu. Baada nikiwa mjamzito, mwezi huu wa kwanza mwanzoni, nilikuja hapa nikamwambia baba, na yani nakuwa navimba uso. Naamka nakuwa nimevimba uso na miguu yote, yani kutembea mpaka hapa. Nikamwambia kwamba baba naomba uniombee. Aliniombea, hali ikawa inabadilika, lakini namshukuru Mungu mimi mzima. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elanda Elasto. Ninamshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kike anaitwa Joy. Pia namshukuru na mtu wa Mungu kwa maombi yake anayetuombea kila siku. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa John Pascal. Namshukuru Mungu, kuna kitu nilikuwa nimemwambia Mungu tokea mwaka 2019 kwa na shida na kausafiri. Sasa nikaa nimemwambia Mungu kwamba sitaki niendeshe basikeli tena, nataka angalau nipate ka kutembelea nimekaa. Namshukuru Mungu, hatimaye Mungu amenijibu. Siku ya Alhamisi nimepata ka usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata ka pikipiki, namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina anaitwa Paulina Magazi. Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu maana amenitengeneza. Amenitengeneza kimwili na kiroho. Leo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pili, namshukuru Mungu maana ameniinua kazini. Nakumbuka kipindi cha nyuma nilimfuata mtu wa Mungu, nikawa nimemweleza changamoto nilizokuwa nazo kazini. Lakini kupitia maombi yake na mafundisho yake namshukuru Mungu ameniinua, nimepewa nafasi ya utaaluma. Baba Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Janet Elisha, nimetokea zoni ya Kitwana. Napenda kumshukuru Mungu. Yaani mimi kipindi bado tunasalia kule. Yaani nilikuwaga nikimsikia mtu ananisema. Nilikuwaga nikimsikia mtu ananisema. Yaani sijasikia amenisema au nini. Yaani nikiambiwa tu kuna fulani alikuwa anakusema, namfuata paka nyumbani kwake. Akileta za kuleta, yani mimi, yani kazi yangu ilikuwaga ni kupigana tu. Sasa wakawa wanasema huyu kila siku aga anaenda kanisani, lakini eti akisikia tu anasemwa anaanza kuanzisha fujo. Hivi kweli na huko wanafundishwa nini? Nikawa nasema Mungu naomba unisaidie.
Hii roho ya hasira, ukisikia mtu anakusema, naomba Mungu nisaidie itoke hii hali. Sasa baba tukiwa tunakuja kanisani anasema, anatufundisha upendo. Unakuta kuna wengine wanakuja kanisani lakini bado wanazo zile roho. Unakuta kanisani anaenda lakini akisikia ya kusikia anaanza kunanili kufanya fujo. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, hiyo hali imeshaisha. Kuna siku nyingine tena nimetoka ibadani nafika nyumbani, ila tu nimefika, kuna mama tulikuwa hatuelewani naye. Sasa akamtuma mtoto, nenda kajisaidie kwenye uwanja wake katikati. Alipokuja akajisaidia, nikatoka nje nikamuuliza, wewe mbona umekuja kujisaidia kwangu? Akakimbia nyumbani analia. Nikasema huyu anijui, ngoja. Nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikachukua jembe, nikazoa hicho kinyesi, nikaenda kuweka mlangoni kwake. Wakasema, we mama wewe, sisi tunaenda kukushtaki. Nikamwambia wewe haujui njia ya kwenda kwa kiongozi, labda nikupeleke. Yaani huyu mama na majibu ya kujidai, anaenda kanisani lakini mambo anayoyafanya. Nikasema ungekuwa unalijua hilo usingemtuma mtoto wako kuja kujisaidia kwangu. Yaani mtoto mkubwa hivyo namtuma aje ajisaidie kwangu. Basi hicho ulichokipata naenda kwa kiongozi, maana siogopi. Mwisho hiyo hali nikawa nakuja naomba naomba, mwisho hiyo hali ikaisha. Sasa hivi baba kuna siku tena akaja akahubiri humu kanisani. Kuna wengine neema ya fursa, labda maji, kuna nguzo za umeme. Kama hauna umeme kwako na fursa hiyo, labda nguzo zimeangushwa kwenu. Nikasema mbona hili liko kwangu sasa. Ulikuwa mwezi wa 3, nguzo wakaja wakaweka mtaani kwetu huko wakazimwaga. Walipozimwaga kuna watu sasa wenye roho za kwa nini wakawa wanasema unafikiri wewe unaweza ukapata umeme? Nikamwambia wewe haujui, ndio maana kwako nguzo haikuwekwa. Maana wewe subiria ujionee kwa macho. Ndio nikawa namwambia hivyo. Sasa nikiingia ndani mme wangu jamani wa baba poleni. Maana sisi wanawake unalolisikia la kwanza unaanza kushughulika na mme wako, mengine ndio yanafuata. Nikawa namwambia hasa mme wangu, nguzo zimeshaingia humu mtaani kwetu. Yaani usipojitahidi umeme ukatupata, tutakuwa tuongeleshane humu ndani. Hasa akawa anasema, hasa wewe ukiona kwamba mimi sina uwezo, nenda kwenu. Siku hiyo nilichukia. Tulimaliza kama wiki hatuongeleshani humo ndani. Siku moja nikasema hivi mimi siku hizi nataka kuwa mjinga ila kweli. Hasa nikawa kila akinipa sadaka mimi nafanya hivi, hii sadaka naomba Mungu unisaidie. Siku wanafunga umeme kwetu, usinipite huu umeme. Baba naye kila nikija anafundisha. Pia nikasema hivi, sasa hivi nataka nitoe ile roho ya kunanili ya kuwa nasikia maneno ya watu na nayatendea kazi. Nataka hii roho kwanza itoke. Ikitoka Mungu naamini utanijibu na mengine. Yaani siku ya tarehe 26 wakaja watu wa TANESCO. Sasa walipokuja wakafika wakagonga mlango. Nilipoiona kwanza hiyo gari, nikaingia ndani nikaanza kuomba, naomba Mungu Baba na mimi wanifungie kwangu umeme. Yaani hiyo furaha, yaani nimekuwa kama vile naumwa uchungu. Yaani siku hiyo nilikuwa na furaha. Yaani nashindwa sijui nisemeje. Wakaja wakagonga mlango. Sijui yule baba sijui aliuliza, akasema wewe mama Rasta wewe, hivi tukikwambia hivi tukufungie umeme au tuache? We naomba usinitanie mambo tena ya umeme. Ngoja nitoke nje. Nikawa nimetoka nje, yani nina furaha. Yaani natamani nikasema, yani baba umenikuta tu sina hela. Yani leo ungeenda kusimulia huko unakoenda. Yaani siku hiyo, yani naamini nililala saa 8 jamani. Yaani umeme, kumbe mtu anaweza akawa ana umeme akawa na furaha, ila moyoni anakuwa anaomba Mungu, kwa nini mimi nilikuja kujenga huku pembeni, wengine angalia wana umeme wana maji, lakini mimi sina. Yaani baba siku hiyo nilivyokuwa na furaha, nilisema sijui niende kwa baba huko nikamwambia leo nimefungiwa umeme. Yaani ile furaha tu mpaka nikawa natetemeka. Yaani Baba, asante kwa maombi yako.
Amina mama. Sasa hivi nuru inang'aa. Na kitambaa umefunga vizuri leo. Yeah. Acha kabisa. Ubarikiwe. Yani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jafeti, hapa niko na bibi yangu. Yeye amekuja kumshukuru Mungu maana Mungu amemfanyia mambo makubwa sana. Huyu hapa.
Sijui kusema Kihangaza, nimenya Kihangaza.
Ongea tu.
Amesema hivi, hajui kuongea Kiswahili, anajua Kihangaza tu.
So utamtafsiria.
Nikuja gutora ishimwe y'Imana.
Anasema hivi anamshukuru Mungu.
Imana inisaidie na miguu imeunga.
Amesema hivi anamshukuru Mungu, Mungu amemponya miguu na mgongo.
Mungu inisaidie nipone hii miguu na mgongo na utoe ishimwe ku Mana.
Amina.
Imana ndayitore ishimwe kweli, ifashe cyane.
Anamshukuru Mungu sana kwamba amemponya sana.
Inisaidie.
Mimi namshukuru Mungu.
Haya.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa wazazi wangu wote wameokoka. Kuna siku moja baba alihubiri hapa akasema hivi, mwezi huo ulioisha, mwezi wa 11, kwamba kuna wageni watakuja na mtawapokea vizuri. Siku hiyo bibi yangu ndo akaja akasema, mimi naenda kwa mchukuu wangu, sitaki kwenda popote pengine. Na mimi nilimpokea kwa moyo mmoja toka mwezi wa 11 yuko hapa kwangu, tunaishi naye vizuri, haina shida yoyote kabisa. Namshukuru Mungu sana. Kwanza kabisa mama yangu alikuja, ndiye alianzia mama yangu mdogo kuja hapa, alifanyia maombi akapona vizuri. Alivyoenda kula akawahubiria, na mama yangu mzazi akaja, na yeye alikuwa anauma liuvimbe chini ya kitovu. Kwa kweli alipona. Alivyorudi tena akamhubiria mama yake ambaye ndio hapo bibi yangu, na yeye amekuja amefanyia maombi amepona kabisa. Mungu ni mwema kabisa wakati wote. Yaani alikuwa anajikatia tamaa kwamba mimi si bora nife tu. Nikamwambia bibi, acha kusema hivyo, bado Mungu anakupenda. Kama Mungu amekuruhusu ufike huku Kahama, hawezi kufa, bado tu.
Shalom, shalom. Nina kila sababu ya kusema asante, namshukuru Mungu kwanza kunipa kibali hiki cha kusimama mbele yenu. Nina muda mrefu sana sijashukuru madhabahuni hapa. Ninamshukuru Mungu kwa pumzi yake hii ya bure kunipa, japokuwa kweli natenda dhambi, naomba msamaha na nisamehe, lakini bado ananipa pumzi, naendelea kuishi na maisha mengine yanaendelea. Nina kila sababu ya kusema asante sana Mungu kwa kunivusha 2021 kuniingiza 2022. Ni mambo mengi sana 2021 yametokea, changamoto za kila aina, lakini Mungu hakuniacha. Mungu alikuwa pamoja na mimi mpaka kanivusha, nimeingia 2022 nikiwa ni mzima. 2021 kwa kweli niliandamwa na maradhi sana. Niliandamwa na maradhi ya mgongo, nimeenda hospitali sana, nimefanyishwa mazoezi ya kila aina, lakini walinipa rifalo, nikaenda Bugando kule na penyewe vile vile tu walikuja kugundua kwamba ni madonda ya tumbo. Ila nilijikabidhi kwa Mungu, nikasema Mungu, uliniumba mimi nikiwa ni mzima, nimetoka tumboni mwa mama. Kwa hiyo ninaamini kabisa haya madonda sio ya kwangu, bali ni hila tu za ibilisi, anataka kunipoteza ili nikuache, lakini mimi sitakuacha kamwe. Nitaendelea kukutumikia na nitaendelea kukutumaini wewe katika kila jambo ambalo linakuja mbele yangu. Kwa kweli nina kila sababu ya kusema asante. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu nilizuiliwa kula vyakula vingi sana, lakini mimi nilikataa, nilisema ninakula vyote, siachi hata chakula kimoja, na kweli niliendelea kula na sijaona madhara yoyote mpaka leo hii. Ninajisikia ni vizuri.
Maumivu siyasikii kama nilivyokuwa nasikia. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Ni mambo mengi ambayo Mungu amenifanyia. Ninamshukuru Mungu hata kwa kijana wangu ambaye sasa ni form 3. Yule mtoto kwa kweli kuna mwaka mmoja, ilikuwa ni mwaka sikumbuki, alikuwa darasa la 6, alipata changamoto ya mguu, na penyewe nilihangaika Bugando, wapi hospitali karibu zote. Wakipima hawaoni kwamba ni wapi alipovunjika, lakini mtoto analia maumivu maumivu. Baba alimuombea na mimi nilisimama kwenye maombi. Nilikuja kushangaa siku moja tu mtoto ananyanyuka mwenyewe anasema, mama nimepona, nimeanza kuvaa na viatu. Kwa kweli nilimshukuru Mungu. Mwaka jana mwezi wa 7, likizo ile ya mwezi wa 7, amekuja likizo. Kama kesho namwambia kwamba unaenda shule tarehe 7 mwezi wa 7 2021. Anacheza mpira pale nyumbani na wenzake, nyumbani kabisa. Bahati mbaya yule mdogo wake akawa amemgonga kwenye mguu. Kwenye mguu. Baadaye mimi nashangaa, namuita njoni kuagiza, naona mtu anachechemea, umekuaje? Ananiambia mama, nimeumia mguu. Umeumia mguu, umefanya nini? Tulikuwa tunacheza mpira kanigonga fulani. Nikamwambia unaendeleaje? Akasema maumivu siyasikii sana. Baada ya muda naona mtu kashika fimbo. Nikamwambia wewe, ina maana umeumia sana? Nimeumia mama. Kashindwa sasa kutembea, anatembea kwa kuruka. Nilichukua maamuzi, ilikuwa ni kwamba anaenda shule hiyo siku ya tarehe 7 kuripoti, lakini katokeo changamoto ile tarehe 8 niliamkia hospitali. Kumpeleka hospitali kwenda kupiga x-ray akakuta akavunjika mguu mwingine tena. Kwa kweli nilishangaa, nikasema ni roho gani inayomwandama huyu mtoto? Pale pale nilipiga magoti nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu, huyu mtoto ulinipa akiwa ni mzima, hakuwa mlemavu wala hakuwa na shida yoyote. Kweli ile changamoto imeendelea, tumeenda kwenye matibabu, kafanywa matibabu, amekuja kuripoti shuleni ni mwezi wa 9, ile likizo ya mwezi wa 9. Kaingia pale shuleni akiwa anavaa tu hizi nani kanda mbili, havai viatu, hawezi kuvaa viatu. Lakini alifikia kwenye mitihani, kafanya ile mitihani, lakini nilikuwa naona matokeo yanakuja ni mazuri. Amekuja kufanya mtihani huu wa kuingia form 3. Kwa kweli Mungu nilimshangaa. Na yeye pia nilimwambia muamini Mungu utafanikiwa, tuna umtangulize Mungu kwa kila jambo. Kafanya ule mtihani, matokeo yamekuja, amepata 1.9. Lakini bado yeye hakurizika. Nikamwambia katoe tu shukrani kwa Mungu. Yeye hakurizika, sema mama nilikuwa nataka nipate 7. Nikamwambia inatosha, mshukuru Mungu. Ni muda mrefu hukuwepo shuleni, lakini umefanya vizuri. Ni jambo ambalo ninamshukuru sana Mungu, na mguu wake ukawa umepona. Kaenda shuleni hii wiki iliyoisha, anavaa viatu vizuri tu. Ninamshukuru sana Mungu pamoja na changamoto zote, lakini Mungu hakuniacha. Mungu kanipigania mpaka leo hii nipo mbele hapa ninatoa shukrani yangu ambayo nilikuwa sijashukuru kwenye madhabahu kwa mwaka wa 2022. Ni mengi aliyonitendea hata katika mambo tu ya mambo ya maisha kiuchumi. Kwa kweli nawashauri wa mama, msibweteke kukaa. Mama, jifunze kujituma, usilalamike oh sijui mimi na maisha magumu. Unamkufuru Mungu. Mungu amekupa pumzi ya bure, amekupa miguu, macho na mikono, kila kitu. Unaanzaje kulalamika kwamba ni maisha magumu? Mimi nafanya kazi, niko serikalini, lakini muda wangu ninautumia, ninatoka kazini, ninaendeleza na shughuli zingine. Mshahara wangu kwa kweli siutumii kwa habari ya kula wala kufanyaje. Ninatafuta hela ya kula kwa njia nyingine kabisa, ambao nina kila sababu ya kusema asante. Kila ninachokifanya ninakuta na somo baba analihubiri, ni kama vile nakuwa kama vile nipo naye katika yale maandalizi yake. Somo lile la ujasiri alihubiri hiyo siku, nimeliwaza kichwani mwangu kama vile nilikuwa naye. Kesho yake akahubiri ile somo, mpaka nilishangaa inakuwaje inakuwa hivi. Ni mafundisho mengi sana baba ambayo anayahubiri, lakini nakutwa na mimi katika mawazo yangu kwenye ulimwengu wa roho ninakuwa nimeyafikiria. Ninamshukuru sana kila chochote nitakachokifanya, kwa kweli Mungu aniache, ananipigania, ananipa, na nina biashara yangu ambayo nilishaifungua. Kaka Katonda, nakushukuru kwa ushauri wako, nilikufuata ukanishauri vizuri kwa mtaji mdogo sana, lakini namuona Mungu naendelea, naamini nitafika kama wewe ulivyo. Mungu akubariki sana. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa yote hayo ambayo ananifanyia. Vile vile nakumbuka nilikuja kweli nilikuwa nimelegalega kidogo, changamoto ambazo zilifanya nilegelege kidogo.
Niliamka siku moja tu, mahubiri yote mimi nilikuwa nayasikiliza, redio naisikiliza muda wote, mahubiri yote nayasikiliza, napokea kile cha kwangu ambacho nasema hili ni la kwangu, nalipokea. Niliamka hiyo siku moja nikaja kanisani, nikakutana na karama za uponyaji. Kulikuwa na changamoto kama miezi 4 imenifunga ya tatizo fulani la kiafya. Nikasema hili tatizo linatokana na nini? Shida ni nini? Nimekuja nimeingia kanisani, nimekaa, nikasema leo lazima nitoke na uponyaji wangu. Baba akahubiri karama za uponyaji. Huwezi amini, hiyo hiyo siku jamani, nimefika tu nyumbani hivi nikaona dalili za uponyaji, nikasema nimepokea uponyaji kweli. Ni miezi 4 nilikuwa nimefunga siku zangu, sielewi tatizo ni nini, lakini nilishangaa hiyo siku jamani, nilimshangaa Mungu. Hata baba nilimwambia nimepokea uponyaji ambao sikutegemea. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, wana wa Mungu, kwa kweli tusikate tamaa, changamoto zipo nyingi, shetani yupo kazini muda wote, lakini ukisimama na Mungu, uwepo wake ukiwa kwako, hakuna ambalo atakuacha, atakuwa pamoja na wewe siku zote. Nina kila sababu. Shukrani yangu, nimeleta mfuko mmoja wa simenti, nafikiri wameshauchukua watendakazi, wameweka. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Mimi kwa jina naitwa Grace Enos. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kunilinda mwaka mzima wa 2021. Amenipigania, amenishindia na magumu na mazito niliyoyapitia, changamoto za hapa na pale. Na vile vile tarehe 17 muda wa kufungua shule, kwa kweli niliyumba sana, nikawa nimekosa hela ya kumfanyia maandalizi mwanangu, maana alikuwa bado hajaanza shule, alikuwa bado hajaingia darasa la kwanza, ndo mwaka huu ameanza. Kwa kweli kabla ya tarehe 17 haijafika, ndani ya mwezi huo huo nimekimbia huku na huku kufanya vibarua, hatimaye hali ikazidi kuwa ngumu, ikazidi kuwa mbaya. Lakini Mungu ni mwema, nikaendelea kumlilia Mungu na huku nikiendelea kufuatilia mafundisho ya Baba mtu wa Mungu. Nakumbuka kuna mafundisho fulani anatufundishaga kwamba Mungu yuko karibu na wewe kuliko unavyozani, aidha kuliko nguo ulizozivaa. Kwa kweli Mungu nimeendelea kumshikilia na kumng'ang'ania. Nikamwambia Mungu, katika magumu na mazito ninayoyapitia, naomba usiruhusu aibu inikumbe kwenye mtaa huu ninaoishi. Kumbuka umri wa mwanangu unazidi kusonga mbele, anazidi kukua. Naomba nisaidie katika vibarua ninavyovifanya nipate hela niweze kumnunulia mtoto nguo za shule. Kweli Mungu hajaniacha. Tarehe 17 nilimpeleka shuleni, walimu wakamwandika, ila ndani ya wiki ile waliomwandika nikawa bado sijamkamilishia nguo za shule. Nikawaomba walimu kwamba naombeni mnipe, naomba mnipe wiki moja nikimbie kwenye kazi, kwenye vibarua vyangu nimtafutie mtoto nguo za shule. Wakaniambia mama, jitahidi mwisho iwe Ijumaa. Basi nikawa nimejitahidi hivyo, nikaenda kutafuta hiyo hela nikamnunulia mtoto nguo za shule. Namshukuru Mungu katika changamoto za hapa na pale, Mungu amenitetea, hajaniacha, amenipigania. Hatimaye nilipata hela nikamfanyia maandalizi mwanangu, na sasa hivi mwanangu ameshaanza shule. Ila kingine ninachowaomba wapendwa, kulingana na hali ilivyo ya utafutaji, unajua ukiwa peke yako lazima mambo yanakuwa magumu. Kwa kweli nilikuwa naomba mwenye kazi anisaidie, kwa sababu nakofanyia kazi hali imezidi kuwa mbaya sana. Mimi nafanyia kazi mgodini. Naomba ambaye atakuwa na kazi yoyote anione, tuongee. Mimi niko tayari, najituma sana kwenye mambo ya kazi. Mimi sio mzembe. Naomba Mungu anisaidie.
Haya mama. Wewe una akili sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu. Kwa kweli nilikuwa nikitembea ninalia, kila nikirudi huku nalia. Lakini kwa uwezo wa Mungu akawa ananiambia wewe usilie, yupo tu atakuja. Basi nikasema Mungu ndiye anayojua, aliyomuumba akamuweka duniani.
Lakini nishukuru Mungu kwa kweli, siku ya wamama wanakuja nyumbani wakatoa maombi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Waliomba, walipomaliza kuomba basi walienda, na mimi nikawa nikibaki naendeleza naomba omba, wewe Mungu najua sana pale alipo mwanangu. Hawezi akapotea hivi hivi. Kwa kweli kwenda kufikia siku tena ya Ijumaa, kufuatana na maombi ya wamama wote waliomba na baba kiomba. Kwa kweli nikatoka huku na mkuta yuko nyumbani. Ila hakuwa nyumbani, alienda kakaa kwa jirani, nyumba hakuijua. Wanamuelekeza nyumba ni hiyo, anaipita naenda kungini. Kaenda kakaa kwa jirani, mwanaye naye yuko kitandani amelala. Basi yule jirani alienda akamuone mwanaye, akamwamsha, mama yako amekuja. Na yeye akasema, mnanidanganya. Basi alikuja yule mtoto, alipoenda akamkuta kule kwa jirani, ndiye akamleta nyumbani. Kwa kweli mimi nilishukuru kwa uweza wake Mungu, kwa maombi ya wa Mungu.
Kwa kweli.
Kwa maombi ya wa Mungu kwa kweli.
Amina, amina. Urakoze.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetokea Itebele, naitwa Felista Andulea. Nilikuja hapa siku ya Ijumaa kuja kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa tumbo na kumaliza maji. Mara ya kwanza niliongeza chupa 8 za maji. Nikaja tena nikaumia tumbo, nikaongeza chupa 3 za maji. Mimi nimekuja hapa kuja kumshukuru Mungu. Sasa hivi nilikuja kuombewa siku ya Ijumaa. Niliombewa jana, nilikuwa nakunya mfupa. Na siku ya leo asubuhi nilikunya mfupa.
Ukafanyaje? Ukanya mfupa. Na siku ya leo
Na siku ya leo nilienda chooni nikanya mfupa
mfupa wa aina gani?
midogo midogo kama ya samaki.
Hiyo ndio ilikuwa nakausha maji.
Nimekuja hapa kumshukuru Mungu.
Tayari umepona mama.
Asante.
Kwani maji yameshaisha au yamejaa?
Yaani ukitaka kubanwa haja kubwa tumbo linajaa kwenye nani, kwenye kitovu.
Sasa hivi
Ukienda kujisaidia unakunya mifupa.
tayari umepona. Kunya yote mpaka ishi.
Asante. Asante.
Hauta ukitoka hapa nenda kanye.
Asante.
Haya nenda. Nenda sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi natokea Itebele, naitwa Andulea. Huyu ndio mtoto wangu, alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Tumbo, yani akianza tu kuugua tumbo na kumaliza maji. Natembea sana Mwanza huko nimelazwa, nani Ugando, na hapo Misungwi nimelazwa, hapa Kahama nimelazwa miezi miwili. Nikaandikiwa sindano 30. Nikamaliza miezi miwili nikaenda nyumbani. Tatizo likarudia tena. Nikakuja hapa mbele ya Mungu kumshukuru Mungu, mwanangu sasa hivi amepona.
Amina.